Halo?
Hello, habari?
Mzuri sana. Good morning, habari asubuhi.
Nzuri sana.
Habari ya asubuhi si mzuri sana kwa sababu
Ehe.
Hey, hey.
mimi naitwa Grace
Uh-huh.
Okay.
na nimeshtuka sana.
Ngoja kwanza Grace, kabla ushtuke uanguke, we tulia kwanza.
Yo, Grace ako kasi.
Kwanza mimi naitwa Emmanuel Mwashumbe na mwenzangu anaitwa Mkamburi Chigogo. Hii ni Radio 47.
Uko wapi Grace kwa sasa? Tumepokea oh, Ruiru.
Niko maeneo ya Ruiru.
So Nairobi bado wanachezea Nairobi.
Hii ni Real Nairobi.
Okay, so tumepokea ujumbe wako and it looks like uko na ka complaint fulani hivi. Sasa hatujaelewa vizuri, pengine utupatie hiyo story.
Mimi nimekuwa nikifikiria sana kutoka jana jioni, najiuliza wanaume shida yao ni gani?
Mm.
Mhm.
Nilikuwa na huu mtu ambaye nilidhani ni mpenzi wangu, anaitwa Maish.
Okay. Ehe.
Aish.
Tukakaa na yeye miaka 2, lakini miezi 6 iliyopita hivi
Mm.
Ndio.
akaanza kuact funny, hashiki simu zangu, tunaongea after wiki moja, hataki nikuje kwake.
Ehe. Eh. Ehe. Eh.
Unajua, juzi rafiki yangu ambaye tulikuwa tunasoma naye college akanitumia picha kutoka Facebook
Ehe. Mm. Ehe.
Mm.
Ehe.
Picha za nini?
za Maish akiwa Ruracio, na Ruracio ni yake.
Yai. Yai.
Okay.
Yai. Yai.
Mimi sasa hivi nataka mpigie Maish aniambie nini mbaya, kwa sababu hashiki simu zangu na nimemwachia ujumbe.
Ngoja nikuulize aje.
Anajua kuwa anajua, na sielewi mbona mtu afanye hivyo.
Okay.
We, Grace amechemka.
Ngoja, ngoja Grace, tulia tulia kidogo Grace. Ngoja kidogo nikuelewe kidogo, maanake story pia umenikimbiza kwa haraka. Umesema kwamba mmegroove na Maish for 2 years.
For 2 years 6 months akaanza kupiga
Miaka mbili, miaka mbili mtu anakuacha
Na
mitende.
tu fua.
okay, na miezi 6 ambayo imepita Mike anakughost yani.
Maish.
Maish.
Simu hashiki.
Ehe.
Kwangu anataka kuja once once, kwake hataki nikuje kabisa.
Okay.
Namuuliza mbona hutaki familia yako inijue? Kuna brother yake alikuwa anasema ako huko.
Oh. Okay.
Sijui brother wa madrama. Mimi sielewi. Okay, familia yake pia iko na kakasoro na labda hiyo kasoro ndio shida yake.
Okay. All right.
Hai. Okay, sasa unasema in a nutshell ni kama Maish ameoa na hakukuambia ati he's getting married.
Maish ameoa kwa sababu hiyo naye ilikuwa ruracio.
Okay.
Na ukamuona kabisa ni yeye ameenda kurashia.
Ni yeye.
Uh-huh.
Na sasa after nimwambie hivyo ameniblock Facebook, ameniblock WhatsApp, sasa hivi simu zangu haziingii, naona nadhani ameniblock.
Aya, acha basi, wacha tutafute tu Maish tusikie side yake ya story. Usikate simu, usitoke kwa line.
Tafuteni.
Tutamtafuta tusikie side yake alafu tutawa connect muongee. Wanaume nini nakwaga shida yenu Mwashumbe?
Imetoka hii.
Hebu tupigie Maish, tupigie Maish.
Hii imekwisha.
Sijapenda mambo imechemka.
Ya imeenda, imeenda. Ati miezi 6 mtu akuone. Hii imeisha.
Unasikia hata vile anaongea ni ako na mapresha.
Mkamburi. Acha tuone kama tutampata Maish, lakini hii imeisha. I can tell you for real.
Mimi lakini sijapenda, sijafurahishwa.
Ai. Ai, labda kila mtu alikuwa na sababu nawe. Acha tuone kama tutampata Umaish katika line ya simu. Hii ni Ghostika by the way.
Seriously? Seriously?
Acha tuone kama tutampata Maish.
Madharau gani? Ati ruracio pictures on Facebook.
Ngoja, ngoja niongee na mwanaume mwenzangu. Tulia, tulia niongee.
Shame on you men.
Tulia niongee na mwanaume mwenzangu.
Seriously.
Tutajua tu sahi what is the problem. Hello.
Halo,
Hello.
Hello. Mambo Maish.
niko salama.
Uko fiti?
Ni good morning, uko vipi? Ndio naamka mimi.
Okay.
He sounds confused. Afadhali tumwambie tu, afadhali tumwambie.
Okay.
Tunakupigia simu kutoka Radio 47. Mimi najulikana kama Mkamburi Chigogo na niko na Emmanuel Mwashumbe.
Ati radio gani hiyo?
Sasa Radio 47 hapa ndipo.
Aha.
Yeah. So tunataka kukuambia kwamba you're live on air na tunakupigia kwa sababu kuna mdada ambaye anajulikana kama Grace. Unamjua?
Namjua Grace.
Haya, sasa Grace ametuletea malalamishi akasema kwamba you have been dating 2 years 6 months back, ukuwa haushiki simu, umemblock kila sehemu, lakini kitu kimemvunja imani ni kwamba aliona picha zako kwenye Facebook kwamba umeenda kurashia. Sasa akasema tukutafute kwa sababu yeye akikupigia haushiki na hata ujumbe wake haujibu. So kitu cha kwanza, is it true? Is it true?
Ya, ni ukweli, ni ukweli.
Ni ukweli umeoa ama ni ukweli ushiki simu zake?
Ni ukweli nimeoa.
Okay.
Haya, hebu tupe hiyo story. What happened lakini?
Lakini mbona ameenda live?
Usijali, ameenda live manake kwa sababu hapa ni kitengo kinaitwa Ghostika.
Okay.
Na huwa tunajaribu kusikia matatizo na kusaidiana na Wakenya. So amekuja live kukushtaki. Je, Mike, ni ukweli umeoa na ni ukweli umekuwa ukimghost Grace?
Ni ukweli nimekuwa nikimghosti.
Kwa nini?
Aha.
Ndio tunataka kujua. What happened?
Lakini sasa kwa vile ameamua ameenda live, wacha basi niwaambie vile story iko.
Okay. Tupatie story, Mike.
So kwa vile tumekuwa tukidate na Grace, kuna mambo sijakuwa nikifurahia.
Okay.
Kwanza yeye ni mtu wa kelele.
Okay.
Napiga kelele sana. Najua mwanaume kwa nyumba yeye ndio husikika.
Aha.
Lakini ikikuja mwanamke ndio wako juu kila wakati ni shida.
Aha. Okay.
Kitu kingine tena ni personal hygiene.
Personal hygiene.
Haikunifurahisha kabisa.
Okay.
Kabisa kabisa. Alafu najua hiyo ni kitu muhimu kwa kila mwanamke.
Maish kidogo kidogo.
Akipata mtu vipi?
Yeah, hana hiyo.
Maish kidogo, eh?
Aha.
Nataka uende into details. Unajua katika Ghostika au fichi fichi. Personal hygiene unamaanisha kitu gani?
Aha.
Ni nini kikufurahisha hiki?
Mwashumbe, you're just trying to embarrass this lady.
No, I'm not embarrassing the lady.
Seriously.
Nini kikufurahisha? Personal hygiene unamaanisha kitu gani, Maish?
Kwanza nywele tu hizo mawig nini,
Ehe.
Hizo hazifurahishi.
Nini zilikuwa zinanuka ama what's the issue?
Zinanuka sana.
Okay.
Hata nikimpa pesa anaitisha pesa. Sijui kama alikuwa nakula tu habadilishi.
Okay.
Pia kuna ile pia ya kimwili.
Ehe. Kimwili ndio gani?
Hata nasema aje, ile harufu tu ya mwili ni kama mtu hajaoga.
This is more than enough.
Okay.
Ehe, sasa
Ananuka, yani kwa ufupi Maish ananuka majasho. Tuna kwadi iko nini?
Mwashumbe, calm down.
Majasho kabisa.
Sema vile iko. Ananuka.
Wacha kuaibisha huyu mrembo.
Ndio. Ehe. So umesema kwamba kile kitu ambacho kimekufanya ni hygiene ya mwanadada, nywele zake unampatia pesa shughulikii nywele, jasho pia le anatoa jasho kama beberu na kadhalika na kadhalika. Ngoja nikuulize aje Maish.
Yeah.
Really?
Ushai kumsit down ukamwambia, by the way, I don't like this. Hii kitu inani put off. Can you please work on your majashos? Can you please work on your wigs? Akasema kitu gani?
Nimemwambia, lakini sasa kama vile nikwambia pia ni mwanamke hataki kuambiwa kitu.
Okay. Pere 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 kabisa.
Pere pere, yeye ndio anasema, yeye ndio anasema kila kitu.
Mwashumbe, you're overtalking.
Kama mimi mwanaume pia kitu inaitwa self esteem yangu inashuka kwa sababu naambia mwanamke kitu.
Ulikuwa unampenda kweli? Maish, did you really love Grace?
Nilikuwa nampenda.
Kwa sababu hizi visababu vyote hivi unatoa. Na huyu mrembo mwingine ulikuwa una date naye wakati mkitoka na Grace?
Hapana, huyo tumedate naye kama miezi kama 9 hivi
Ulimtoa wapi? Woi, guy.
So Maisha, eh?
zimepita, yeah.
Sitaki kuingilia historia yako mingi. Unajua you have the right. You have the right to be comfortable, Maisha, eh?
Hautaki lakini unaita msichana ati ako na
Kabisa.
Ushaona?
nilikaa ya beberu.
Wewe mtu kama kusema tu ile ukweli, hata Maish mimi mwenyewe Captain Emmanuel Mwashumbe, eh? I cannot stand a beberu.
Hey, my
Kabisa.
So kile kitu Maish kipo, eh?
God. Wacha tumconnect na Grace.
Kwa hivi sasa Maisha, eh?
Okay.
Tuko na Grace katika laini ya simu. Unaweza kuongea naye tafadhali?
Huyo ni mwenda wazimu, huyo unaongea
Hey!
Naweza ongea naye.
naye hapo.
Yeah.
Huyo ni mwenda wazimu. Maish.
Niambie.
Maish, wewe kichwa yako si mzuri. Miaka 2 ndio ulikuja kujua ninanuka.
Sasa nimefanya nini? Sasa kama nikisema ukweli, si
Miaka 2 ndio ulikuja kujua ninarusha mdomo.
sasa wewe umeamua kwenda live. Sasa si nimewapatia story pia mimi pande wangu.
Wewe ni mtu nimeamua kwenda live, ulikuwa unashika simu zangu.
Sasa ningeshika aje na vile waongea?
Ulikuwa unashika simu zangu, Mike. You are very mature. Wewe ni kama mtoto mdogo kwa sababu wewe niambia miaka 2 mmekaa na mtu.
Lakini Grace,
Mike, miaka 2 mmekaa na mtu, unakuja saa hii ndio unajua, oh, wig zangu zinanuka.
tufanya hivi.
Oh, ninanuka jasho. Ninanuka jasho, ulikuwa unanipea pesa za roll-on. Waambie hata una pesa.
Grace, tufanya hivi.
Waambie ulikula mshahara yangu miezi ngapi?
Tufanya hivi Grace.
Waambie, Mike.
Grace, sasa tufanya hivi.
Waambie.
Imefanyika, imefanyika na sasa mimi siwezi rudi nyuma.
Hiyo.
Nimepata my other wife and mimi niko sawa. You can move on pia.
Hata umetafuta.
Kwa heri, bye.
Guy, ni oje ni kama amemkatia simu. Amemkatia simu. Ni kama amekatia na simu, mimi hata sielewi nini inaendelea huku. Ui, guy. Na mimi nakwambia huyu mrembo angeshika Maish na mikono zake mbili hivi. Ai, amefanya vizuri.
But I love this gentleman.
I love this girl.
Maish nimempenda jamani.
Mimi nimependa Grace kwa sababu hajamuweka, angekufa hapa na pressure, lakini she has not allowed it. Good girl.
Ushaona?
Unajua shida ya Grace kwa hivyo sasa, I know, but I feel you, Grace.
I love it.
Na feel Grace yuko na machungu, eh.
Yalewe kwa moto.
Okay. Na feel Grace yuko na machungu. Anyway, kabla nipatiane comments zangu kuhusiana na hii Ghostika.
Kwa kifupi.
Kwa kifupi. Mike, my brother, just move on.
He has moved on, ameoa.
You deserve, congratulations, Mike. Mike, I think you deserve better. Unahitaji kuishi vizuri. Usinukiwe. Usinukiwe.
No, ameuliza swali nzuri. Miaka 2 umekuwa na mimi tunajifunika blanketi moja. Sasa hivi ndo unagundua kwamba nanuka majasho.
Unajua kile kitu wakipo kabla uachane na mtu unavumilia kwanza.
Emu, nenda zako.
You give, unampatia chance, unajaribu kuongea na yeye. So kile kitu Mike amefanya, amevumilia for 2 years.
Sasa ndio uende tu uoe without even giving someone courtesy kumwambia jamani, ninaenda kuoa.
Bwana, hii maisha hakuna kungoja.
Haya, ni sawa. Wacha tuone atafika wapi.
Hii maisha hakuna kungoja.
Wacha Grace, wacha tumpatie time tuone atafika wapi. Hicho kimbelembele chake kitamponza.
Maisha Wewe pata mtu ambaye ananuka vizuri.
Nimemaliza.
Inaitwa Ghostika.